Wapi?
Msemaji amesema kutokana na kanuni za CAF. Sasa hizo kanuni za CAF msemaji ziko.
Okay. Labda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likitembea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ameteleza.
Manara yeye amechambua hivi.
Bro, hiyo nimepreempt. Mimi niko smart kweli katika eneo hilo. Hakuna swala la kuangalia points za club, wanachoangalia yani kama nchi na nafasi, kwa mfano mbili, wakipewa nafasi mbili, kuna nchi zinaanzia moja kwa moja, timu zake zote zinaanzia first round, hazianzii preliminary. Kwa mfano nchi kama Egypt, Congo siku za nyuma, I'm not sure kwa hivi sasa. Congo wakati huo unavyozungumza TP Mazembe, Morocco, Tunisia, zenyewe club zake hazianzii preliminary no matter what. Lakini kwa mfano nchi zetu nyingine ambazo zina nafasi mbili, kwa maana ya nne, Confederation na Champions League mbili mbili, moja inaanzia first round, moja preliminary. Always preliminary anaanzia yule aliyoshika nafasi ya pili, bingwa anaanzia first round. Na hii nimeifanya kusudi kwa sababu nazijua siasa za mpira wa Tanzania. Tunaweza sisi tukawa mabingwa, wenzetu wakachomekwa kwa mimi sikuongea vile kwa bahati mbaya, niliongea hivyo kwa maksudi, nikiwa preempt wakubwa hapa. Wanaweza wakasikia jina wakapeleka, wewe unajua sikuifanya kwa bahati mbaya brother. Hii naijua siasa zetu za mpira vizuri mno, na hii najua itakwenda mpaka huko na nitahakikisha itafika mpaka huko CAF. Wajue sie ndio mabingwa na sisi ndio tucheze first round. Hatuwezi kukubali ya point gani wakati wewe sio bingwa. Point ya kwanza uwe bingwa brother. Point ya kwanza ni ubingwa wa nchi yako, ndio utakao kufanya ucheze round inayofuata. Haiwezekani ukawa na mapointi milioni 8 hapo unashika ubingwa na point gani? Zinasaidia nini za points? Ndugu yangu, sisi ndio bingwa, tutacheza.
Au kanuni zimebadilika?
Association ranking versus CAF ranking. Mchakato umeisha hapo.
Manara yeye bana anachambua, anasema huwezi kuwa bingwa, ujawa bingwa afu na mipointi mingi inakusaidia nini?
Tukasome kanuni za CAF tu.
Nasri Nchimbi naye pia ameungana nasi humu ndani.
Hii ni sawa na ubingwa wa miundombinu.
Unajua.